Naomba nifahamike vyema. Kuanzia tarehe 30, 31, tarehe 1, tarehe 2 hadi tarehe 5 nitatoa mchango wangu kwa baadhi ya watu waliokuwa wanaishi na VVU. Huu mchango ni wa tofauti, naomba unisikilize vyema, na simchaji mtu pesa, ni yeye mwenyewe atafanya tathmini, atasema Msigwa, ila nakupa dira au nakupa mwangaza kwa lugha nyingine. Kwa mfano, huu ni mfano, bei inajulikana, lakini natoa mfano. Kwa unaosikiliza, jua TR anasema mfano. Kuna mtu anatumia kidonge kinauzwa shilingi 10,000. 10,000. Na anatakiwa atumie katika maisha yake yote. Ina maana atapiga hesabu kwa mwezi itakuwa ni kiasi kadhaa, kwa mwaka itakuwa kiasi kadhaa. Atafanya hesabu hiyo. Kila sasa kama kaishi miaka 10 atapiga hesabu ya miaka 10. Kama kaishi miaka 20 atapiga hesabu miaka 20. Sasa mimi natoa mchango wangu kuanzia ile tarehe 30, 31, tarehe 1 hadi tarehe 5 mwisho. Kwa mfano leo nimempigia dadangu mmoja kutoka Mwanza. Kanijia mtu kaniambia TR Msigwa nipe 260,000. Nikamwambia hebu mtumie 260,000. Kampa. Nikamwambia tuonane kwenye tarehe 1 au 2. Kwa utachokuja nacho ni hicho mimi nitapokea. Lakini mimi na hakika ukikipata hicho nitakachokupa nina hakika, narudia tena hii kauli, na hakika kwa uwezo wa Mungu unaweza kukaa miaka 20 hupokei na hudhuriki na virus aina yoyote ile. Na kama kuna mwanasayansi yoyote bingwa namkaribisha katika hilo ambalo ni mchango wangu kwa ndugu zangu waliopata bahati mbaya wameishi na maambukizi. Sasa atafanya hesabu mwenyewe. Kuna wale ninawamudu kama anavyomudu huyu dada yangu na dada zangu wengine na kaka zangu wengine, nitawaita, nitawapa. Lakini sisi ni binadamu. Hata kaja kijana mmoja hapa askari, nikamwambia sio sifa askari, labda askari wa chama fulani. Hutakiwi kuishi kwa kubahatisha au kuishi kwa mihemko au kuishi kwa hofu. Bahati nzuri TR Msigwa yupo Magomeni Mapipa, lakini kila anapotembea hufanya live kuwa TR Msigwa leo yuko sehemu fulani. Lakini uje na ushahidi unaothibitisha kiwango fulani, tatizo lako liko kiwango fulani. Nitakupa kisa kimetokea, na ni visa vingi sana vimetokea, lakini bahati mbaya tunaishi na watu kwa kweli, lugha nzuri ni kuomba Mungu ajalie upeo angalau wa kutosha. Kuna mtu anaambiwa naye anaenda kumwambia mtu. Mtu wa namna hii ni kumwombea Mungu, si kumsikitikia sana, kumwombea Mungu.